Tukiendelea kusalia na taarifa za hapa nyumbani, mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Balozi Meja Jenerali Wilbert Ibuge amesema kuna haja ya wadau wa mchezo wa gofu nchini kuendelea kuweka nguvu zaidi katika kukuza vipaji kwa vijana wadogo kwenye mchezo huo, huku akiwasisitiza washindi wanaoenda kushiriki mashindano ya kikanda huko Nairobi nchini Kenya kuliwakilisha vyema taifa.
Kwa hivyo nitoe wito kwa wale ambao ni wadhamini wetu, washirika wetu, waweze pia kuendelea kushirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, TPDF Lugalo Golf Club, kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana ambao wanapenda kujifunza golf. Kwetu sisi imani, lakini pia na wimbo ni mmoja. Mchezo wa gofu sio kwa ajili ya matajiri peke yao, hapana.
Kuna NCBA Golf Series iliyoko Kenya na NCBA Uganda, kuna NCBA Golf Series ambayo inafanyika Uganda na NCBA Golf Series inafanyika pia Rwanda na pia Tanzania. Tunakutanisha wacheza golf wote ambao wana uwezo wa kucheza golf na wale wanaweza kushinda, washindi watatu wa kwanza, wanaume wawili na mwanamke mmoja, tunawapa nafasi waende nchini Kenya wakakutane wote kwa pamoja. Aliyetoka Uganda atakutana pale, aliyetoka Kenya kwenyewe atakutana pale, waliotoka Tanzania watakutana pale na waliotoka Rwanda watakutana pale. Wote washindi wote watakutana pale Kenya mwezi wa 11. Watacheza tena kutoka nchi zote, na yule atakayeongoza miongoni mwao atakuwa ndio mshindi wa NCBA Golf Series. Tumesema NCBA Golf Series ni mchezo ambao tunaamini golf, tunaamini kwenye maarifa, golf tunaamini kwenye hesabu, golf tunaamini kwenye kujenga mahusiano baina ya mtu mmoja na mwingine.